Waislamu watukufu, kila mfanyaji kazi wanazuoni wanatuambia anakuwa na hofu ya kumwogopa tajiri yake asije akamuudhi, baada dhalika akaandikiwa barua ya kwamba kazi ifanyeje, hakuna tena. Vile vile kila mke huwa akimwogopa mumewe kwa kuchelea sije akaandikiwa nini, akaandikiwa talaka. La mwisho wanazuoni wanatuambia kila mwanafunzi huwa akimwogopa mwalimu wake anayemsomesha asije akamuudhi, ikawa kwenye mtihani au katika masomo yake akamnyima yale anayotakiwa kumpa maksi zake anazostahiki. Wa hakadha, na hivi ndivyo mambo yalivyo. Falkullu yakhsha ghadhaba man huwa aqwa minhu, kila mmoja huogopa hasira za yule ambaye ni mwenye nguvu zaidi yake. Lakini suala ambalo linatakiwa tujiulize katika khutba ya leo ni kwamba je, tumeogopa sisi hasira za Mola wetu? Na tumejua vipi tutajikinga na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili ni suala la msingi sana, baada ya wanazuoni kutufahamisha hofu ya mwanafunzi, hofu ya mfanyaji kazi, hofu ya mke, kuogopa ili yasije maafa yakamkuta. Suala, tumeogopa adhabu na hasira za Mola wetu kama tunavoogopa haya tuliotajiwa? Jawabu la, ni kwamba hatujaogopa bado. Na haya mambo ya kuajabisha sana na ni mambo ya kusikitisha ya kwamba sisi twaogopa hasira za viumbe wenzetu, lakini hatuogopi hasira za muumba wetu ambaye nguvu zake, uwezo wake, mipango yake ni mikubwa kuliko mipango ya viumbe wenzetu tunaoogopa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza katika kitabu chake kitukufu kwamba yeye aliwakasirikia Mayahudi, akasema wadhuribat alayhimu dhillatu walmaskana wabau bighadhabin min Allah. Hawa walikasirikiwa, sababu dhalika biannahum, hii ni kwa kuwa ya hawa Mayahudi, kanu yakfuruna biayati llah, walikufuru aya za Mungu, wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, wakawaua manabii bila ya haki. Mungu kawakasirikia kwa hayo walioyafanya. Sasa aya hizi tukisomewa katika usomi, tunapofundishwa na mashekhe zetu na walimu zetu, ni kwamba usitizame kwamba aya hii iliteremka kwa kina fulani tu, la, tunalitizama sababu ya wao kukasirikiwa nini. Tukiipata sababu, khalas, lazima aya ile tuitabikishe na kwa wengine. Sababu ni kwamba waliasi, walikufuru aya za Mungu, wakaua mitume ya Mungu. Kwa hivyo maasi yao hawa Mayahudi yakawapelekea wao kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ondoka katika Ijumaa ya leo na uweke akilini ya kwamba hasira za Mungu si hasa kwa watu fulani, Mayahudi, ya kwamba ni Mayahudi peke yake, bali hasira za Mungu zamshukia kila atakaye ingia katika maasi na akapuuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia hofu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa na hadhari na hofu ya kumkasirisha Mola wake katika kifo cha mwanawe Ibrahim. Alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam akalia sana na macho yakawa na mwaga machozi, kisha akawasema al-ainu tadma, macho yanamwaga machozi, walqalbu yahzan, Na moyo umehuzunika, lakini la naqulu illa ma yurdhi rabbuna, hatusemi isipokuwa litakalomridhisha Mola wetu. Ukisema sizungumzi isipokuwa yatakayomridhisha Mungu, ni kwa kuwa una hofu ya kuzungumza yatakayomkasirisha yeye. Ndiyo mantiki ya kimaneno. Ibrahim katuacha, machozi yanamimina macho yanamimina machozi, moyo umehuzunika. Sizungumzi isipokuwa litakalomridhisha Mungu leo. Ni kwa kuwa alikuwa na hofu asije akasema jambo likamuudhi nani? Likamuudhi Allah. Hichi ndicho kipimo. Lakini leo utakuta sisi tumekuwa kama ndio mwanzo tumeanza kufiwa au kufiliwa, sijui lugha sanifu ni ipi, muhimu mshanielewa. Sisi ndio tumekuwa ni mwanzo kufiliwa, tena kufiliwa kama kwamba sisi ndio tumeanza mwanzo kufiliwa na wazazi na watoto na mke. Manake mtu ukimwambia ndugu yangu, ittaqillaha wasbiri, mche Mungu usilie kwa kuomboleza, mche Mungu na usubiri kwa mtihani. Wewe wajua aliyokufa nani? Ni Buda. Buda huu Buda alianza kufa kwako tu. Usizungumze maneno ya kuomboleza, usishtakie ndugu yangu. Ittaqillaha wasbir, mche Mungu na ufanye subra. Akwambia aliyekufa ni junia wangu, alafu jue ni huyo huyo tu. Sasa chufanyeje? Chufanyeje? Lakini sikiliza, kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam afiwa na mwanawe, yule pia mbaba alikuwa na roho ya imani kama ulivyokuwa na roho ya imani wewe, lakini kwa kuwa malengo ya duniani hapa ni kumridhisha Mungu na kukaa mbali na mambo yanayomuudhi Mungu, kasema sizungumzi leo hapa isipokuwa yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hofu ya mtume wetu, bali hofu ya manabii wote. Walikuwa na hofu na hasira za Mola wao, kwa sababu walijua uzito wa hasira za Mungu na wakatahadharisha umma zao kutokamana na hasira hizo. Dalili ni pale kiyama kitakaposimama, watu wanakwenda kwa makundi makundi, afuatwa mtume huyu mara mtume huyu, kila mmoja atasema inna rabbi qad ghadiba alyawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithla. Jamani, Mola wangu leo amekasirika makasiriko ambayo hajawahi kukasirika hivyo. Walan yaghdhaba ba'dahu mithla, na hatowahi kukasirika Mola wangu zaidi alivyokasirika leo, kulingamana na hali ilivyo sasa. Imefika ile siku ya Mungu kuwalipa wale waliomkasirisha na waliomuudhi. Tuzungumzie, tuombee kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja yuaruka, la, Mola wangu leo amekasirika hasira kubwa sana, hajawahi kukasirika na hatowahi kukasirika. Nafsi nafsi, leo mimi natizama nafsi yangu. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine, nendeni kwa mwingine mkatafute utetezi, ama kwangu mimi hakuna. Limadha? Waijua hasira ya Mungu, waifahamu hasira ya Mungu, ndio maana wakatutahadharisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'ani tukufu, walipozungumza manasara kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mungu kaonyesha hasira zake. Kasemaje? Kasema takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Wanatangaza watu, mimi nina mtoto, wameleta jambo kubwa sana. Ehe, ukubwa wake ni upi Mola wetu? Uko vipi ukubwa huo? Asema ukubwa wa maneno haya, takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardhu watakhiru al-jibalu hadda, mbingu saba, ardhi na majabali yote Yataka kuporomoka, yataka kupasuka pasuka, yataka kusagika. Kunani? Wenyewe kuambia Waswahili, kumeingiani? Mungu athibitisha, aelezea sababu ya hasira hizo. Asema sababu moja tu, nyinyi mwaiona ni ndogo lakini ni kubwa. Ipi? Andau lirrahmani walada, kwa kuwa tu nyinyi mwatangaza mimi nina mtoto. Hiyo tu. Yani hayo maneno yenu hayo yanapelekea mbingu kuporomoka na ardhi na majabali kwa sababu ya kuzungumza maneno kama hayo. Haya tumeelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyeteremshiwa kitabu na Mwenyezi Mungu. Wasomee hawa hizi aya wajue mimi hasira zangu ziko vipi. Alipokataliwa Nabii Nuhu na umma wake, Mwenyezi Mungu akamwambia kuna wasiwasi, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, tengeneza jahazi. Jamaa wakawa na stizai, jahazi hii itakwenda wapi? Umefanya kishaa wewe Nuhu, hapa hakuna bahari. Wakazungumza mengi, lakini hawajui ya kwamba Mungu ilikuwa shakasirika. Mungu akasemaje? Katoa amri mbingu zikanyesha, katoa amri ardhi itoe maji, yakakutana. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, maji mawili yakakutana, ya mbinguni na ya ardhini. Yalipokutana, bahari imepatikana, haijapatikana? Imepatikana. Watu wakapakiliwa, wale waliomwamini na waliobakia wote wakagharikishwa. Hizi ni hasira za Mungu ndugu zangu. Kwa hivyo kila dhambi au madhambi yote kwa ujumla yanasababisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa sisi tukithirishe maombi, na tunakithirisha katika kila swala tano. Sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi, yani tuepushe na barabara ya wale uliowakasirikia, tuepushe na barabara ya wale uliowakasirikia, tuelekeze katika barabara ambayo imenyooka ili tusiingie katika hasira zako. Hasira za Mungu ndugu zangu katika imani ni kali sana na ni kubwa sana, na Qur'ani na Sunna imejaza ayat ya kuonyesha ukubwa wa hasira za Mungu. Linalotakiwa ni kutafuta barabara ya kutoka kwenye hizo hasira au barabara ambayo itakuepusha na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ni mengi na madhambi ambayo yametajwa yanapelekea hasira za Mungu ni madhambi mengi, lakini sisi hatutaji ati madhambi fulani, maanake utasema nitajiepusha na haya tu. La, ni mengi, hatuwezi kutaja madhambi yote ambayo yanamsababishia hasira Mungu. Sisi tutakwambia kwa ujumla tujiepushe sote na madhambi khalas, lakini yako madhambi Mungu kayataja hasa, kama katika Suratu Saf, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan, zimekuwa kubwa hasira za Mungu kwa nyinyi kusema mambo msioyafanya. Wazungumza tu tafanya hivi na kadhaa, kisha ufanye ufanye ufanye, kumbe nia yako we hufanyi. Ni hasira Mungu hizo, unampandisha Mungu hasira. Na madhambi mengine yamekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye atakuwa akitoa kisha akisimulia, mtu ambaye atakuwa akiburuta nguo yake, maskini jeuri, maskini jeuri tulitoka hapa, maanake twapenda sisi kila kitu. Mimi maskini jeuri, maskini jeuri, maskini jeuri. Mungu hamwangalii, Mungu hamfutii madhambi, na yeye ana adhabu kali sana. Maskini jeuri. Hebu tujaribuni jamani, masala ya mazoea na misemo ya kimitaa mitaa tuiache, kwa sababu mara nyingine hutupeleka kwenye maangamivu bila ya kujua. Waailum mustakbir ni katika miongoni mwa watu ambao Mungu hawatizami kwa jicho la huruma na hatowazungumzisha hasa. Ailum mustakbir, maskini jeuri. Wewe kila kitu sikiza, mimi usiniletee nini, wewe hujui mimi, unijui, basi kaulize mimi maskini jeuri. Yani ile sifa yuwajipa mwenyewe kwamba yeye ni maskini jeuri, hakuna mtu. Si usebe tu, sema kawaida tu, sema bana, mimi bana ni mtu sipendi madharau bana. Wewe kama wataka kufanya jambo basi wewe fanya. Hili neno mimi maskini jeuri litoe.
Si sifa hii, yani mimi maskini jeuri. Sasa maskini jeuri Mungu hamtizami, uko tayari kuwa hapo? Hakuna ambaye yuko tayari, mafuhumu? Kwa hivyo tutafuteni njia ya kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na hasira zake, ni kukaa mbali na maasi. Kwa sababu ndugu yangu, ukija ukiingia kwenye target na kwenye mipangilio aliyoipanga Mungu kwa maasi tunayoyafanya, ndugu zangu, tutakuwa pahali pabaya. Allah asema, waman yahlul alayhi ghadhabi faqad hawa, waman yahlul alayhi ghadhabi faqad hawa. Hasira za Mungu si za kuchezea ndugu zangu katika imani, na ukuba atakayokupa kwa hasira ulizompa ni nyingi sana. Yani adhabu ya Mungu kukupa ni nyingi sana. Aweza kukupa maradhi, aweza kukuharibia mambo yako, aweza kukupa mawazo ikawa hutoki chumbani wewe, mkazi nikusikiza blues tu na nyimbo za bongo. Ukiulizwa una nini, mbona hutoki? Wallahi nasikia stress, fadhali nikikaa hapa kidogo nasikia niko na I feel happy, nasikia kidogo niko happy. Huko happy. Hakuna mwenye kuwa happy kwa sababu ya kumkasirisha Mungu, au sivyo? Kwa hivyo yani adhabu na namna Mungu kumshika mja wake kwa hasira alizompa ni njia nyingi sana. Kuna zile kubwa kubwa, ardhi kutetemeka, ama ardhi kudidimia, watu wakaingia ndani, ama kugharikishwa na bahari. Haya pia tuyafikirie, kuna kugharikishwa na bahari, na sote twafahamu tuko kwenye nini, tuko pwani huku sisi, tuko baharini huku Sheikh. Ni amri moja tu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ni kutoa amri tu, ile bahari ikayuka, mnajua kuyuka, ikafura kama chai ya maziwa vile, ikaja huu mpaka mwisho, kisha ikamwaga. Kutabakia kuku, afikiri hapa hakubaki kuku. Kwa hivyo tufanyeni adabu, tufanyeni adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hasira zake ni kubwa sana. Tizama walivyomkasirisha Mwenyezi Mungu watu wa Firaun. Walipomkasirisha Mungu kasemaje? Mungu kasema falamma asafuna, ay falamma aghdabuna biaf'alihim, walipotukasirisha kwa vitendo vao walivyokuwa wakivifanya, intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, tukawaangamiza wote, hatukumbakisha hata kuku. Limadha? Kwa sababu asafuna, walitukasirisha. Kama walimkasirisha akawaangamiza, tukimkasirisha pia atatuadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tulifahamu. Masikitiko leo hatuna hofu na bahari sisi, hakuna mwenye hofu na bahari. Lakini ndugu yangu, uliza, muulize Firauni na kaumu ya Firauni bahari ikoje? Waulize, watakupa habari. Waulize ujue kwamba bahari uzito wake, na ikiamua Mungu akiipa amri inafanya vituko gani. Leo hakuna, leo watu hutembea kwenye bahari na maasi juu yake. Watu wakakodisha jahazi wenyewe, kukapandwa hapo ndani waume na wanawake, na makamera ya drone yale, yakawa yanarekodi kwa juu. Wanawake hapo wametapakaa kabisa na full makeup na nguo za ajabu ajabu, na wanaume wako hapo wenyewe wanakwambia wanakula happy, wako kwenye boti vile basi, wenyewe wanakata maji, wengine wagusa maji, manake tuko kwenye, my friend, unaijua bahari? Wewe unaleta mchezo na unaleta maasi juu ya mgongo wa bahari. Unaifahamu bahari? Kuna riwaya ni dhaifu, lakini naitoa tu kwa njia tu ya kutahadharisha. Kuna riwaya ni dhaifu inasema, iko katika Musnad ya Imamu Ahmad, inasema bahari kila siku ya muomba Mungu ruhusa imalizane na hao wanaofanya maasi. Kila siku Mungu yuambia tulia, achana nao. Na sisi tulio kwenye jahazi wengi wetu nanga, wengi wetu ni ikipenduka tu tutakwenda dudu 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 mpaka kwenye mitanga gwi uguse. Wewe unaleta pozi nyingi, wake za watu, binti za watu wako hapo na wanaume hapo, Likipenduka wajua kuogelea, hata ukijua kuogelea ukishakutiliwa na waitu na mbingu ya saba kuwa papa haswa, utaenda tu. Msikize mwana wa Nuhu. Mwana wa Nuhu aliambiwa ya bunayya arkam ma'ana wala takum ma'al kafirin, panda baba, mambo ndo haya. Walikuwa mkisema hakuna bahari, ndo ishakuwa hii sasa. Salama yako mwanangu, mimi kama babako, panda. Akamwambia babake, la saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya jabali, yasimuni minal ma, li jabali litaniokoa na maji haya, hawezi fika, jabali ni refu sana. Ni fikra zake, maono yake maskini. Baba akamtoa mashikio taka, akamwambia mwanangu, la asima liyawma min amri llahi, kitu kusevu hapa hamna, madamu amri imetoka wapi? Kwa hivyo usijidanganye, usijidanganye na kijabali chako, we panda. Hakusikia. Mungu asema wahala bainahuma almauju, mawimbi yale ndio yaliofinika baina yake yeye na mwanawe. Yani utia story kitamaki, kumekuja ukuta wa maji, ushasikia wewe? Fakana minal mughraqin, akawa katika waliogharikika. Kwa hivyo mnaopanda kwenye majahazi hatuwapiza, sema huwapiza watu ha, Mungu awaongoze na Mungu awahifadhi, lakini twawapa tu kachumbar chembele cha Sheikh Bahero, hii ni kachumbar na wapa ya kwamba chunga sana na kumkasirisha Mungu, kisha uko juu ya mwanajeshi wa Mungu ambao ni bahari. My friend Sheikh, mukisha miminwa kama njugu, sio? Mutaenea pale mufilie mbali nyote na hakuna atakayeokoka, hata watu wakajua kuogelea kiasi gani. Mungu akishatia kwamba hawa leo siku yao. Tumcheni Mungu jamani, tuwateni maasi, wata ikhtilat, wata wale awamu nasi wanaosema kwamba hakuna neno ikhtilat kama ni mchanganyiko. Hata kwenye matatu pia kuna mchanganyiko. Ansikize una sasa matatu mchanganyiko watu kwenye matatu na kwenye kutiania, hasa mwenda kukodisha boti au jahazi, mupande na mavyakula pale, muketi, waliochora wenye kulala kwa tani, walioseti nyele kama kijungu Maria, wenye makamera hapo, waliovaa mabukta, waliolaliana, wengine wamekumbatiana, mwafurahia ati mwenjoy. Wajua waambiwa bwana, waambiwa furaha jifurahishe mwenyewe, misemo miviti, jifurahishe mwenyewe kwenye maasi. Sasa chunga sana hiyo, jifurahishe mwenyewe. Amri imekuja pale kwenye bahari, yametokea ya kutokea, mtasema nini? Hamuna la kusema, mutasema yale yale yaliyoandikwa kwenye Qur'ani walioyasema watu waovu. Mungu asema wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, mawimbi sasa yakiwapata jamaa wako kwenye bahari sasa, da'u Allaha mukhlisina lahu dina, humuomba Mungu kwa ikhlasi na kwa unyenyekevu kabisa, ya Rabbi tuokoe tukitoka hapa mbasi sisi. Mawimbi jahazi, mara nyingine hujaribiwa tu, kaambua mawimbi hebu kidogo yapige kama mawili matatu hivyo, usikie fujo. Fujo kweli kweli. Sasa mtume nasimama, asimami. Sheikh Bahero alitoa kisa siku moja, akasema jamaa kule visiwani kule, mtu wa tauhidi, wamekwenda baharini. Sasa kidogo ikawa kuna upepo vile, jamaa kapiga ukelele, mtume nasimame, watu ambao hawana tauhidi. Jamaa akamwambia hapa hakusimami pondo, atasimama mtume? Mnajua pondo ile, yani fimbo ile ndefu waitumbukiza paka mwisho, yani kama kujizuia. Sasa akamwambia hiyo yenyewe haisimami hapa, atasimama mtume? Kwa hivyo Mungu akisha kuamua kwamba yeye anapambana na nyinyi, hakuna lolote unaweza kufanya kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min ni wa kulifahamu la hasira za Mungu, ukubwa wake, akawa na hofu na akajiepusha, akajisongeza kwenye rehma za Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha Wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.